Kocha wa Azam analia na waamuzi. Pasco.
Ilitakiwa aanze kwenye game yake na Pamba. Si alikuwepo? Alikuwepo hakuwepo?
Ah, yeye anazungumza ya jana.
Ah ah.
Yaliyopita yamepita.
Hapana. Yani unajua hili ndo kosa ambalo pia huu ni ubinafsi. Na hili ndo kosa ambalo pia makocha, sio makocha tu, yani wadau wa mpira huwa tunafanya.
Alikuwa kwenye faida, asingeweza, yani upo kwenye faida una criticize nini?
Hata jana ilitakiwa pia atulie hivyo hivyo.
Kwa hiyo hakuwa na haki.
Maana sindano inapo
Okay, labda swali langu likae hivi, tuachane na kocha.
Yes.
Magoli yalikuwa offside au hayakuwa offside?
Ni goli la pili ndo lilikuwa offside na pale mimi naweza nikawa na point ya kuwatetea waamuzi kwenye ile tukio. Azam kwenye backline yao wamekuwa na makosa mengi sana. Na hata ule mpira ulipopigwa, kwa nini na watetea waamuzi kwenye lile tukio? Ni tukio ambalo lilihitaji uangalizi wa ziada, yani kuwe na jambo extra ambalo lingeamua Kwamba ilikuwa tight.
Kwamba ilikuwa tight.
Na inakuwa tight kivipi? Wakati mpira unapigwa, kumbuka Kibu Dennis aliruka na beki mmoja wa Azam. Kwa bahati nzuri Kibu akaenda akaunodi ule mpira. Ule mpira ukaenda kwa kipa, kipa akaucheza mpira, ikawa ni rebound, si ndio? Sasa wakati anaruka yule beki wa Azam na Kibu Dennis, Yes, alikuwa Fuentes.
Alikuwa Fuentes, eh?
Kibu ina maana aliushinda ule mpira. Mwamuzi wa pembeni ambaye ilitakiwa aamue tukio kwamba ni nani aliyeucheza mpira, yeye kuruka kwa wale wachezaji wawili alishindwa kungamua au kujua kwamba kati ya Kibu Dennis au beki nani aliyefaidika na ule mpira. Yeye kwa akili yake alijua ni beki ndo ameunodi mpira.
Na kwa sababu line 2 alikuwa nyuma.
Na kwa mazingira ya kawaida tu. Ndio.
Lakini kwa sheria ya offside ambayo imefanyiwa maboresho na IFAB. Tuna kitu ambacho Pasco nimeelewa concept yake kwamba kama beki wa Azam angegusa ule mpira Isingekuwa, hapana.
Isingekuwa offside.
Kanuni zimebadilika. Kanuni inasema hivi, nitaitafsiri kwa Kiingereza then nitaiweka kwa Kiswahili. Any unintentional pass, Ya, yani kwa defender yoyote wanasema any unintentional pass, back pass kama zamani, will not be counted as an onside to a player that was deemed offside.
Kwa maana kutaka kuingilia mchezo.
Kwa sababu moja, na itafsiri kwa Kiswahili, pasi yoyote isiyo ya dhamira, yani kama hujadhamiria kutoa pasi, yes, kama hujadhamiria kurudisha, yule mchezaji aliyokuwa kwenye eneo la kuotea hatohesabika kama yupo eneo sahihi.
Kurudisha.
Kwa hiyo jana, yani kwa situation yoyote ile, Fabrice jana kidogo binafsi naamini tu kosa lilikuwa kwa line 2 kwa sababu moja, positioning ya line 2 haikuwa kwenye eneo sahihi. Waangalie Kibu na Fuentes wanavoruka, line 2 alikuwa nyuma yao.
Alikuwa nyuma yao.
Yes, kwa sababu ile ilikuwa ni free kick. Ingekuwa mpira wa move tungesema safi. Lakini ile ilikuwa ni free kick. Sasa free kick automatically inabidi usimame kwa mtu wa mwisho. Usimame sehemu ambayo defender wa mwisho kasimama. Kwa hiyo wale wawili wanavoruka, kwa namna yoyote ile mwamuzi angekuwa kwenye eneo sahihi, angemuona Fabrice ambaye alikuwa mbele ya wote wawili walioruka. Kwa hiyo ule mpira no matter aliugusa nani, either angeugusa Fuentes, either angeugusa Kibu Dennis, tayari Fabrice Luamba Ngoma alikuwa kwenye eneo la kuotea.
La kuotea.
Kwa hiyo binafsi siwezi kuwatetea waamuzi kwenye lile, bali nitarudi tu kusema kwamba ni kosa ambalo waamuzi
Lakini inawezekana sisi tumekwenda kwenye kutafsiri sheria, si ndio?
Ndio.
Lakini positioning ya muamuzi, kwa sababu mpira ulipigwa, si ndio?
Yes.
Kwa kipa ukarudi kama rebound, ndio mtu anakuja Anamalizia.
Ndio. Anafunga. Sasa aliyefunga ndo alikuwa kwenye offside position.
Ndio tunasema kwenye positioning ya yule line 2. Na tunaamini kwamba baada ya ngoma kulikuwa hakuna labda obstacle yoyote.
Ah, kukuwepo.
Hakukuwa
Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma.
Ilikuwa ni ngoma peke yake.
Haikuwa tight, alikuwa kazidi kabisa.
Haikuwa tight. Alizidi kabisa kwa sababu Yupo sahihi kulalamika kwa sababu goli lilikuwa ni la offside.
Kwa hiyo kocha wa Azam yupo sahihi. Goli lilikuwa ni la offside.
Yes.
Okay, kwa uchache.